Na mwezi chini ya miguu yake. Roho inayotoka katika kinywa kile cha joka, huyu ni shetani mwenyewe anayeongoza roho chafu zote. Roho inayotoka katika kinywa cha nabii wa uongo, maana yake ni muungano wa madhehebu ya Kijumapili.
Weka hapo picha ya Ufunuo 13 muhimu sana.
Hizi ndizo roho tatu chafu zifananazo na vyura.
Video za Awori muhimu, manabii wa uongo wakimaliza kanisa.
Mafundisho yao ni kuruka kama vyura, huwezi kuelewa. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda pagatori, halitokani na Mungu wa mbinguni, ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini, wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanywe ni uwanja wa kibiashara, jifunze neno la Mungu litakuongoza. Manabii wa uongo wanaoigiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Fundisho la watu wanapokufa wanaenda pagatori, halitokani na Mungu wa mbinguni, ni fundisho la roho chafu. Fundisho la Mungu linasema wafu wanalala kaburini, wakisubiria ufufuo wakati Yesu atakaporudi. Usifanywe ni uwanja wa kibiashara, jifunze neno la Mungu litakuongoza. Manabii wa uongo wanaoigiza miujiza mingi hawatokani na Mungu, wanatokana na roho tatu za uchafu. Mungu anafanya miujiza mingi kupitia watu wake, lakini siyo ya kujisifu, ni mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Haya, baada ya wimbo huo wa kutuambia tujiepushe na manabii wa uongo, wewe acha kupita, wewe kuja uone hii, kuja uone hiyo hii, ndio hii, hii ndio imekula dunia yote hii. Leo nataka nikuonyeshe, wacha kuenda wewe, ona, huyu ndio amemaliza dunia yote Nairobi. Huyu ndio anafanya muandamane huyu. Wacha nikuonyeshe saa hii, ndio yeye, ndio huyu, si mnamuona? Wacha nikuonyeshe 13:1 Ufunuo.
13:1 Ufunuo wa Yohana inasema hivi, pumzi ya Mungu
Soma tuanze. Msipite, simameni muone. Huyu ndiye anataabisha dunia yote, huyu ndiye anafanya mnahangaika, huyu ndiye anafanya mnasahau Mungu. Huyu soma.
inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Ndio Biblia inasema kuna mnyama anaonekana akitoka wapi?
na katika bahari, katika bahari, mwenye pembe 10, mwenye pembe 10, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru,
Anatoka wapi? Ehe. Ati? Ati? Ndio. Ana vichwa ngapi? Ehe. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Ati? Ana nini? Yaani huyu mnyama akiongea anakufuru Mungu.
na anakufuru Mungu.
Ndio.
Na yule mnyama niliyemwona
Huyu mnyama ambaye Yohana alimuona ati alikuwa mfano wa nini?
alikuwa mfano wa chui, wa chui, wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Alikuwa mfano wa nini? Ehe. Ilikuwa ati miguu yake ilikuwa ehe, kama ndio.
Yule joka, yule joka,
Ati nani? Weka picha ya joka hapo. Yule nani?
yule joka, yule joka Akampa nguvu na kiti chake cha enzi.
Yule nani? Ehe. Kumbe joka amepatia mnyama huyu nini?
Nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi, na uwezo mwingi.
Na ati joka akapatia huyu mnyama nini?
Nguvu, kiti cha enzi, uwezo mwingi
Ehe, na huyu mnyama ako na nguvu za nani?
za shetani, wa shetani, Cha shetani.
Ako na uwezo wa nani? Na kiti cha enzi cha nani? Huyu ndiyo shetani anatumia kuangamiza dunia yote. Huyu mnyama ndiyo shetani anatumia kuangamiza dunia yote. Ona huyu anakataa. Kwani joka ni nini? 12. Soma 7 Ufunuo.
Inasema kuanzia 7.
Huyu mnyama ndiyo shetani anatumia kuangamiza dunia yote. Huyu soma.
Inasema kuanzia mstari ni wa 9
Hiyo ni Biblia na Biblia peke yake.
peke yake.
Soma andiko hiyo.
Yule joka, yule joka, yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Ati ehe, ndio ndio aitwaye. Kumbe Ibilisi na shetani amepatia huyu mnyama uwezo wa, amepatia huyu mnyama nguvu za, na amepatia huyu mnyama kiti cha si ndio?
uwezo wake, nguvu zake, kiti cha enzi. Ndio,
Shetani hakujagi kwa watu akiwa shetani. Ama nyinyi mmeona shetani? Kuna mtu ambaye shetani hapa? Ina maana yuko, ako. Shetani yuko, lakini anatumia system hii kukula dunia yote. Wacha nikuonyeshe. Shetani siku zote anatumia kitu inaitwa media. Anatumia media hata katika shamba la Eden, mwalimu, si alitumia nyoka?
ndio, ndio.
Hata saa hii duniani anatumia hii system. Hii system ndio shetani anatumia. Na kando na hii system anatumia manabii wa uongo. Maana shetani anajua wanadamu hawasomaji Biblia, anawaletea watu wanaitwa manabii wa uongo. Mwalimu ndio alikuwa anazungumzia manabii wa uongo, shetani anawatumia. 11:13 Wakorintho wa pili.
11,
Leo tunataka nikuonyeshe kitu ambacho shetani hataki ujue hii. Wewe enda tu. Shetani hataki ujue hii, maana ukijua hii wewe na mbinguni yani umebakia kidogo. Ukijua hii mbinguni kukosa haiwezekani. Yani soma andiko hiyo, Wakorintho wa pili 11:13.
yaani Wakorintho wa pili inasema hivi,
Yaani shetani anatumia mnyama huyu ili dunia yote imwabudu. Tutauliza Biblia kama inamwabudu. Soma.
maana
Ehe, ndio watu kama hao ati ni mitume wa nini?
watu kama hao ni mitume wa uongo, wa uongo, wa uongo, watendao kazi kwa hila, kwa hila, kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo
Ni mitume wa nini? Ehe, wanatenda kazi kwa ehe, wanajigeuza. Kumbe mitume wa uongo wanatenda kazi kwa,
kwa kujigeuza
wanajigeuza wewe mfano wa mitume wa nini?
wa Kristo, wala si ajabu
Kwa nini? Kumbe mitume wa uongo wanaweza wakajigeuza wewe mfano wa mitume wa nani?
wa Kristo, wala si ajabu, wala si ajabu, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
Wala ati ehe, ati shetani mwenyewe awe, kumaanisha shetani anaweza akajigeuza awe mfano wa malaika wa nini?
wa nuru, wa nuru.
Awe mfano wa malaika wa nini? Si neno kubwa. Endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake, watumishi wa shetani, wa shetani,
Ehe, nini? Watumishi wa nani? Watumishi wa nani? Si neno kubwa, watumishi wa nani?
wa shetani, na wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki
Ehe, wakijigeuza wa, kumbe mitume wa uongo wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo, kwa sababu pia shetani anaweza akajigeuza haya anafanana na malaika.
wa Kristo, malaika wa nuru.
Na wacha nikuambie, kama kuna kitu kigumu ni kuhubiri Biblia. Ukihubiri Biblia jinsi iko, hiyo ndio kibarua kigumu. Wacha na mjengo, mjengo hakuna kibarua. Kufanya kazi kwa mjengo hakuna. Kuhubiri Biblia jinsi ambavyo inatakiwa ndio kibarua kigumu. Kwa nini? Kwa sababu hii. Wewe unafikiria nitahubiri hii munipende saa hii? Wewe unafikiria hivyo? Yaani Biblia ikihubiriwa jinsi inavyotakikana hakuna amani duniani. Kwa nini? 10:34 soma Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 10:34,
Wewe huoni vile tunahubiri saa hii, vile tunaongea na wewe. Hii mixer sio yetu. Yetu imeharibika. Yetu imeharibika. Wewe unafikiria kama tungekuwa tunahubiri uongo, hamungetupea saa hii? Si mngekuwa mmetuchangia? Soma andiko hiyo.
msidhani ya kuwa
Sikia Yesu anasema msidhani ya kuwa
nimekuja kuleta amani duniani, amani duniani, amani duniani.
ati Yesu hakukuja kuleta nini? Hakuja kuleta nini? Ehe.
La, si kuja kuleta amani, bali upanga.
Bali sasa kama Yesu hakuja kuleta amani, hii amani ambayo iko hapa imepatikanaje?
Yesu amekuja kuleta Sasa kwa nini Yesu aseme si kuja kuleta amani duniani, lakini malaika wakati Yesu alizaliwa walisema amani imepatikana Kwa nini?
Upanga. Duniani?
Upanga ambao Yesu alileta ni nini? Soma Waefeso 6:17.
Waefeso 6:17.
Yaani ukihubiri hii injili kwa ukweli jinsi inatakikana, amani hakuna. Singoje muone saa hii mkienda saa hii nikiwaambia soma andiko hiyo.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, na upanga wa Roho,
Ehe, na nini? Atina, kumbe upanga Yesu alileta ni upanga wa ambao, kumbe neno la Mungu likihubiriwa ukweli ni 4:12, soma Waebrania.
upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ni upanga. Inasema 4:12 Waibrania.
Ndio. Neno la Mungu likihubiriwa vile inatakikana bila kuongeza kachumbali wala roiko ni Soma.
Ni upanga. Maana maana neno la Mungu li hai
Ehe, ndio. Kumaanisha neno la Mungu liko hai Ehe, ati neno la Mungu lina nini?
na tena lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Neno la Mungu lina nini? Ehe, ndio. Kumbe neno la Mungu lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao.
ukatao kuwili.
Ndio.
Tena tena la choma,
Ehe, ndio. Kumbe tukihubiri neno la Mungu litachoma hawa, Mjiandae, linawachoma saa hii.
linachoma watu.
Neno la Mungu likihubiriwa mutachomeka saa hii, itakuchoma. Kwa nini? Kwa sababu unaona hii injili tunahubiri hapa, hii injili ya kufundisha huyu jamaa ambaye anatumika na huyu shetani duniani, hamutafurahia. Inawezekana nikakusomea andiko ama tukafundisha, wewe ukafikiria ni matusi. 6:14 Yeremia.
6:14 Yeremia.
Sema 6:10.
Inasema pumzi ya Mungu.
Ndio. 6:10 Yeremia.
6:10 kitabu ni cha Yeremia.
Niseme?
Inasema inasema hivi, inasema niseme na nani na kushuhudia,
Ndio. Mungu anasema niseme na nani na kushuhudia, watu hapa Nairobi wapate kusikia.
wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutairiwa,
Ndio. Kumbe inawezekana watu hapa Muthurwa sikio lao
halikutairiwa wala hawawezi kusikiliza.
wala Tazama, ndio.
Tazama, neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Ati neno la nani? Neno la nani? Limekuwa Ehe, ndio.
Inasema hawalifurahii,
Kumbe neno la Mungu likihubiriwa watu hawezi kufurahia, Hata msifikirie nyinyi mtafurahia.
hawafurahii.
Kila mahali tunaenda kuhubiri hatumalizagi kwa amani. Juzi tulikuwa hapa Kapsabet, Waislamu walituvunjia spika na wakatupiga hapa Kapsabet. Ona huyu, ufungue simu yako, andika kwa YouTube Biblia Mwanga wa Ulimwengu uone mkutano wa Kapsabet juzi. Waislamu waliposhindwa hoja walivunja spika yetu na wakamalizia kutupiga. Neno la Mungu likihubiriwa jinsi inatakikana, hakuna amani, hakuna amani. Ukihubiri Biblia vile inavyotakikana, amani hakuna. Kwa nini? Kwa nini hakuna amani? Kwa sababu duniani, unajua watu wanafikiri kuhubiri ni kuja hapa nianze kusema walevi wacheni ulevi, makahaba wacheni ukahaba. Hiyo si mahubiri. Hiyo sio mahubiri. Kwani unafikiria kuna mlevi ajui kunywa pombe ni mbaya? Hata hawa wako hapa, si wanamkuja hapa mkutano wanasema mchungaji, tuombee tuache pombe, maana pia anajua ni mbaya.
Ni mbaya.
Hakuna fikiria kuna kahaba juu, kahaba ni mbaya ama iko?
Hakuna.
Kuna kahaba anatokeza anasema biashara yangu ni ukahaba, iko? Si wanafanyaga kama wamejificha.
Hakuna.
Hiyo sio mahubiri. Mahubiri ya ukweli ni kuhubiria watu makosa yao na makosa yao ya makanisa. 58:1 Isaya.
58:1 kitabu cha Isaya.
Na hiyo ndio kibarua kigumu. Usifikirie utahubiria mtu ukweli mchekeshane, usifikirie. Wewe unafikiria leo nikiambia huyu msikiti watu wako hapo ndani wamepotea, na ni ukweli wamepotea. Wewe unafikiria watanipikia pilau? Ni ukweli wamepotea ama unafikiria wamepotea? Unafikiria hawajapotea? Ukiwaambia hawa leo Muhammad si mtume wa Mungu, watakupikia pilau?
Watachukua mawe.
Watachukua mawe wakupiga. Na ni ukweli Muhammad si mtume wa Mungu. Ama unafikiria tu utasema, soma andiko hiyo.
Inasema piga kelele usiache,
Ndio. Mungu anasema piga kelele Kwa nini?
usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Paza sauti yako kama tarumbeta.
uwahubiri, uwahubiri, uwahubiri watu wangu kosa lao,
Nani? Kumbe tuhubirie watu wa Muthurwa makosa yao.
makosa yao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao,
Endelea. Na makanisa yahubiriwe nini?
dhambi zao,
Ati na makanisa yahubiriwe nini?
dhambi zao.
Sasa wewe enda uhubiri dhambi ya makanisa, ndio utajua vile kuhubiri ni kugumu.
Usifikirie tunahubiri hapa na matatizo kwa sababu ya kitu kingine, ni kuhubiri dhambi ya makanisa, yaani dhambi ambayo yametakaswa inaitwa dhambi takatifu ya makanisa. Hiyo isemagwi, sisi tunasemaga. Wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe, yaani dhambi ya makanisa ambayo leo yanaonekana kama ni ukweli kwa sababu ni makanisa yanaifanya. Leo sitakuonyesha. Yaani sisi tunafanya kitu inaitwa full operation, hatuhubiri kitu ya kuwafurahisha, tunahubiri ukweli. Atakayeamini aamini, atakaye kataa sawa. 24:13 Mathayo. Wewe unafikiria ukiamini hapo kuna faida mimi napata? Sipati. Unaona tunagharamika. Wewe unasikia spika yetu kwanza imeharibika, mixer yetu imeharibika. Hii ni ya wenyewe tumeomba, iko kwa fundi. Mixer yetu inahitajika shilingi 3,000, hatuna, tunatoa wapi? Na kazi yetu ni kuhubiri hivi. Wewe unafikiria kuna kazi nyingine sisi tunafanyaga? Ni full time tunahubiri hivi kwa taabu. Soma andiko hiyo, kwa sababu watu hawapendi kuambiwa ukweli.
Inasema
Wewe unafikiri ingekuwa Awori, wewe unafikiri mngekuwa mnatoshana hivi? Angekuwa Awori yako hapa, unafikiri mngekuwa mnatoshana hivi? Mngekuwa mmejaa, maana watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Soma
tena habari njema ya ufalme, habari njema ya ufalme, ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
habari njema ya ufalme. Habari njema ya nini? Ehe, kama hapa tutahubiri habari njema ya ufalme katika ulimwengu, hata hapa Muthurwa twende, ndio.
ya ufalme, ulimwengu wote. Inasema itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ehe, ati tunahubiri ikue, watu waamini.
Ni ushuhuda, ushuhuda peke yake, ushuhuda.
Ati ehe, ndio
Inasema kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo. Kumbe mwisho utakuja habari njema ikihubiri ili watu waamini.
Ikihubiriwa wapate kushuhudia.
Ni ushuhuda tu, tunakuambia usiseme hukuambiwa. Kama hutaki kuamini, potelea mbali. Wewe unafikiria kuna faida sisi tunapata tukihubiri? Wewe huoni vile tunahubiri na mahangaiko? Nakwambia miksa yetu imeharibika. Wewe subiri, endelea andiko.
Inaendelea kusema hivi, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Ndio Mungu anasema kuna chukizo la lile.
la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli,
Ehe, kumbe Danieli amenena chukizo la lililonenwa na nabii Danieli limesimama,
la uharibifu Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
asomaye. Kumbe siku za mwisho kuna chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii.
La uharibifu Danieli
Wacha nikuonyeshe chukizo la uharibifu, alafu tukuje kwa huyu jamaa. Danieli 2:1, weka hiyo kitu hapa. 2:1 Danieli.
2 kuanzia mstari wa kwanza. Danieli
Na ukilifuatilia hautakuwa mjinga wa kanisa. Unajua leo watu wameenda makanisani na wakabaki wajinga. Umewahi hivyo? Unaenda church na unabaki mjinga, unakuwa mjinga wa makanisa. Wacha nikuonyeshe jinsi nyinyi ni wajinga. Yaani leo wewe unaenda kanisani alafu unabaki mjinga. Unajua inamaanisha nini? Yaani ukienda unaenda unakuwa stock ya mtu. Wewe nikuulize mwalimu wangu.
Ndio
Yaani leo mimi nifungue kanisa alafu nitafute tu viwete cha kujitengeneza.
kanisa,
Nikikuja nao hapa nikaamusha kamoja, wewe unafikiria hawatajaa hapa?
gari hazitapita.
Si hawatajaa hapa?
Ndio
Lakini ni kiwete wa uongo.
wa uongo,
Ama mnafikiria kuna viwete vya uongo? Yaani manabii wamejua nyinyi hamsomagi Biblia, wakaanza kuwadanganya. Wewe unafikiria kuna biashara mzuri kuliko kanisa? Hakuna biashara mzuri kuliko kanisa. Wewe wacha kuuza hiyo nini? Duka. Duka ina faida ya 5 bob. Wacha nikupea biashara mzuri. Fungua kanisa, uandike hapo juu, come expecting miracles. Uone miaka 2 kama utanunua gari. Miaka 2 peke yake utanunua gari, na hao watu ambao wanakupea pesa. Mfano, kuna jamaa anaitwa Awori.
ndio
Ule jamaa anakula pesa ya kinyozi, anyoi ndevu.
ya kinyozi ashamaliza,
Unamjua? Huyo jamaa alikuja juzi. Alianza hapa Nakuru, kwetu ni Nakuru. Awori akianza kuhubiri hata spika hakuwa nayo. Alikuwa anahubiri kwa watu hivi, anapita akiongea nao hao. Awori saa hii msafara wake ni Range Rover zaidi ya 14. Washirika wake wanatembea na slippers ya red na blue saa hii.
na kila moja iko na shimo.
Na kila moja iko na shimo. Sasa wewe niambie, Awori kwa kufungua hiyo biashara yake anaita kanisa, alafu ukimuona hapo unampata kwa hiyo kanisa hapo ndani ni yeye amechorwa hapo nje, alafu wewe unaingia hapo ndani na Biblia. Biblia ndani yako hapo. Si usome kitabu yake. Biblia na Awori ni wapi na wapi?
Wewe umeona hori kwa Biblia? Yaani unaweza enda kanisa ukuwe mjinga, alafu washiriki wake wanatembea polepole hivi, wanafikiria utakatifu ni kutembea polepole, na manguo wamevaa kama blanketi. Soma andiko hiyo.
Inasema
Kumbe kuna chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika asomaye.
Danieli patakatifu na afahamu
Unajua wachungaji wengi ni wajanja, walijua mkisoma Biblia mtajua kuna chukizo la uharibifu.
la uharibifu
Sasa wakasema hivi, wakawadanganya kanisani ati kitabu cha Danieli ni kigumu, ati huwezi ukalielewa.
ni kigumu,
Lakini Yesu amesema asomaye.
anafahamu.
Tutasoma, anza Danieli 2:1.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza.
Sikiza, mwaka wa pili wa kumiliki kwake nani?
Nebukadreza,
Mwaka wa pili wa kumiliki kwake nani?
Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto, ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Ehe. Ati Nebukadneza aliota. Ehe. Ehe. Ndio.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga.
Sikiza, Mungu ameotesha mfalme Nebukadneza ndo, alafu akaiondoa.
Ndoto,
Wewe unafikiri kwa nini hakuiondoa? Kwa nini aliondoa? Yaani alimuotesha alafu akaondoa.
akaondoa
Mfalme akajua nimeota lakini sikumbuki ndo.
ndoto yenyewe.
Endelea.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga,
Kumbe mfalme alikuwa anategemea ehe, na wachawi na wasihiri na Wakaldayo.
waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Mungu ameotesha Nebukadneza ndo, lakini yeye anataka wachawi wa tafsiri.
Ndoto watafsiri.
Mungu akakuwa mjanja, akajua nikikuonyesha hiyo ndoto utawaambia ndoto wakudanganya tafsiri. Kwani unafikiria mfanyi wangu hivyo? Pastor unaenda unamwambia nimeota hivi na hivi, anakudanganya tafsiri. Sasa ati nimeota nikipepea.
Nimeota nikipepea
Pastor anakuambia hiyo ni gari, panda mbegu ununue gari. Wewe na ujinga
ama ununue ndege.
yako, unapanda mbegu ati ununue hiyo ndege. Fanya aje? Mwambie umeota ukasahau, akwambie kenye uliota na tafsiri yake, uone kibarua utampea. Sasa Mungu akajua, maana Nebukadneza anategemea wachawi. Mungu akamuotesha ndoto, alafu akaondoa ndoto yenyewe.
Ndoto yenyewe inasema hivi: mfalme akawaambia, nimeota ndoto,
Soma. Ndio. Ehe. Unasikia? Mfalme akawaambia nimeota nini?
nimeota ndoto, ndoto, na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Nimeota nini? Ehe. Safi. Ehe.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme,
Sasa kama kuna siku kibarua wachawi walikuwa nayo, maana walikuwa wanakula bure State House. Mfalme alikuwa anawaambia ndoto, wanamdanganya tafsiri, wanakula tu vizuri. Mfalme akawaambia, hii this time nimeota na nikasahau, muniambie ndoto na muniambie tafsiri yake. Wewe unafikiri wachawi walikuwa na kibarua inakaaje? Eh? Wewe unafikiri walikuwa na kibarua inakaaje? Hata leo hao wachawi ndio mnategemea. Si hata hao unafikiri kuna wachawi wa kweli? Sio uongo hawa. Hao wote unapata kama huyu ati mganga huyu. Ni uongo. Si wewe mwambie umeota ukasahau akutolee. Kuna kitu. Soma andiko hiyo, endelea.
inasema ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele,
Ndio. Wakamwambiaje? Ndio. Ehe. Uishi milele Nebukadneza.
tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
Unasikia? Wanamwambia utuambie ndoto.
nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Ehe. Tukudanganye tafsiri. Endelea.
Inaendelea kusema,
Hata saa hii huyo pasta wako nimeota anakwambia sema ndoto ndio akudanganye tafsiri. Sasa hiyo hata wewe uliota ukikimbizwa na simba. Sasa simba ulikimbizwa nao na Mungu nini? Au anaanza kukwambia ati kuna uchawi. Yaani umedanganywa mpaka unachukia jirani yako kwa ndoto yako na umedanganywa. Yaani unasikia ati pastor nimeota kama nimefilisika. Sasa hiyo wewe ndio ulikula ugali ukalala. Akili yako ikapotea. Wewe unaenda kwa pastor anakuambia sikufilisika, ni huyo jirani yako. Wewe unachukia jirani yako na ulidanganywa. Kama huyu ananirogaga. Akurogaga wapi? Jamaa andiko hiyo.
mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mutakatwa vipande vipande.
Ndio. Ehe. Ndoto yenyewe sijui. Ehe. Unafikiria kuna mchezo hapo sasa? Wewe president ameota ndoto, king ameota ndoto, alafu akamwambia mumwambie ndoto yenyewe na tafsiri yenyewe. Wakamwambia bana, hakuna mtu anaweza fanya hivyo. Tuambie ndoto ndio tukuambie tafsiri. Yaani tuambie ndoto tukudanganye. Mfalme akamwambia, hey, hiyo ndoto imeniondoka. Msiponiambia ndoto yenyewe na tafsiri yake mtakatwa vichwa. Hapo sasa Ndio wachawi na waganga walipata kibarua ile hawajaipata. Hiyo siku wachawi waliresign kazi hiyo, maana hakuna mchezo hapo. Ehe,
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
ndio. Ehe, ndio.
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Ehe,
Wakajibu mara ya pili wakasema, Mfalme, na tuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake.
ndio. Ehe, nasi kumaanisha wachawi na waganga walikuwa wanataka mfalme awaambie ndoto, awadanganye tafsiri.
Tafsiri
Wacha niwaonyeshe waganga wa leo ambao nyinyi mnawategemea, kama vile wale watu wanaitwa ama Nebukadneza alitegemea waganga.
mnategemea waganga.
Wakristo leo mnategemea waganga. 8:19 Isaya.
8:19 kitabu ni cha Isaya.
Weka video hapo nikuonyeshe waganga wa leo ambao nyinyi mnategemea, wamefungua makanisa na mumejaa. Wacha nikuonyeshe. Weka hizo video hapa. Weka post hii tunaanza nayo. Weka post hapo. Kwanza ijaze hapa nikuonyeshe. Huyu, soma andiko.
Inasema hivi:
Huyu jamaa juzi alikuwa kwa kipindi inaitwa TV47. Si mnajua? Ama mkuona? TV47 ilimfunua. Alipojua amejulikana uongo wake, akawatumia kila mtu 20,000, 20,500, yani mpaka ya kutoa. Wakamrudishia, wakamwambia hatutaki. Wakatoa maneno yake hapo. Ati mtu wewe ngoja, siko hapa na wewe. Ehe, soma andiko hiyo.
na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo
Wakati watu watakapokuambia utafute habari kwa watu wenye pepo, ndio,
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
na ndipo je, haifai kutafuta habari kwa Mungu wako?
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hamna asubuhi.
Je, ehe, na ikiwa ehe, bila shaka kumaanisha huyu kama haendi sawasawa na Biblia ni mchawi na muganga.
Na muganga,
Siwache tuangalie leo. Inawezekana kwako huyu ni nabii, lakini kwa Biblia ni mchawi au mganga. Wacha tupime mafundisho yake saa hii, tuone kama ni nabii tumfuate, kama si nabii ni mganga. Weka hiyo video. Iko wapi sauti? Vipi hapa? Weka Bluetooth hapa kumebaya nini? Na si uko sauti iko.
Uko na sauti?
Umeweka Bluetooth? Wacha nikuonyeshe wanapoendelea kuandaa huyu. Sasa kuna watu wanashangaa ati mtu wa Mungu unaweza muwekelea mkono. Iko kwa nini? Kwa nini? Nisaidie 7 soma 15 Mathayo. Huyu jamaa, yani lazima watu wapime manabii. Sio kila mtu anakuja hapa unaanza kumwamini. Soma andiko hiyo.
jihadharini na manabii wa uongo,
Ati Mungu anasema tunahitajika tujihadhari na manabii wa ehe.
wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya nini?
ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya nini?
mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ehe. Kumaanisha huyu au nabii tunafaa tujihadhari na manabii huo, wanaweza kuja wamevaa mavazi ya, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
Wa uongo, ya kondoo wakali.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, hebu inasema mtawatambua kwa matunda yao,
Ndio. Iko sawa? Ehe. Kwa tutajua hori kwa mafundisho yao.
mafundisho yake.
Wacha tumsikize anafundisha nini. Weka. Kwa nini nasumbua?
Choke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Usichoke, muongeze mtu mmoja pale, wasichoke.
Sikiza hiyo.
I wanted you to meet him.
Nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying Musichoke. Musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Usichoke, muongeze mtu mmoja pale, wasichoke.
I tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nakwambia, nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
what? Karibu nikuchape na mic.
Subiri. Huyu jamaa anatufundisha ya kwamba yeye ni mighty prophet of the Lord, na wakati Bwana anakuja kunena na, alafu anataka kuchapana na microphone hapo.
Of the Lord. Naye,
Endelea.
When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu,
my Lord,
Sasa Awori anafundisha hawa watu, anawaambia hivi, wakati Mungu anakuja kunena na, anamuitaga my Lord, yaani Mungu anaita Awori Bwana.
naye, my Lord.
Tuulize Mungu, Mungu wewe unaweza ita huyu jamaa wa mandevu bwana wako? 43:12. Soma Isaya.
43:12 kitabu cha Isaya
12 ama 8, ile nzuri utaona.
inasema hivi, 43, walete vipofu waliao.
Ndio. Ehe. Hiyo ni ngapi?
42, 43,
43 10 na ngapi?
nafikiri ni 42:8, mwalimu wangu.
Safi kabisa.
Inasema mimi, mimi, mimi ni Bwana,
Ndio. Ehe. Ndio. Mungu anasema yeye ni nani?
ni Bwana, ndilo jina langu, Bwana, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Ehe. Jina la Mungu ni nani? Ehe. Sita. Kumbe Mungu hawezi ita huyu jamaa my Lord.
My Lord.
Alafu anakuja kutuambia Mungu anamuita my Lord.
Na ndevu kubwa,
Na madevu zake anakula pesa ya kinyozi. Alafu anasema endelea, weka hiyo video endelee.
Bwana wangu, tazama kile ambacho umefanya.
look what they have done.
Weka pause. Alafu unaona mjinga anasema Yesu, Yesu, Yesu. Huyu si mganga.
anaamini Awori kuliko Biblia.
Yaani watu leo wamefika mahali wanaamini hao waganga, wanaamini hao wachawi na wamefungua kanisa. Si nimekuambia mfano. Huyu jamaa akianza kuhubiri alianza Nakuru. Awori. Mimi nakaa Nakuru. Alianza Nakuru akihubiri, wewe angalia video zake. Akianza kuhubiri hata hakuwa anafuga ndevu, hakuwa anafuga ndevu. Sasa ile kile aliona ni kuwatapeli na wanywele. Sasa hawa watu wote hawa, na amedanganya watu wengi. Amedanganya watu wengi. Soma 24 24 Mathayo. Huyu mzee, weka video nyingine. Huyu mzee huyu atapeleka watu wengi jehanamu kuliko vilabu na wauza bangi. Huyu jamaa. Ngoja nikuonyeshe. Soma hiyo andiko.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Ehe. Na Kumbe hao majamaa manabii wa uongo wanatoa ishara kubwa na wapate kama
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
tazama.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele
Ehe. Kumbe Yesu alikuja kutuonya mbele, alijua atakuja, ndio akasema tuwapime.
mbele.
4:1 Yohana wa kwanza. Weka video nyingine hapa ya hawa magaidi, weka. Alafu wewe na masuti zako unaenda kwa huyu jamaa mkora jambazi. Leo tutakuonyesha miujiza yake. Awori hakuna mtu amewahi ponya hata mmoja hivi. Huyu hakuna mtu hata mmoja Awori amewahi ponya. Nitakuonyesha. Wewe subiri. Kwa haraka kwenda hivi. Awori hakuna hata mtu hata hizi.
So how do you bring a brainless person talking about this?
Unasikia? Unasikia akisema ati alikufufua Mama Rosa. Awori hata inzi hawezi kufufua, hata inzi. Wacha na Mama Rosa, hata inzi hawezi. Weka hizo video. Ehe, soma andiko, ulikuwa soma andiko, soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
4 soma 1.
Wapenzi, siamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Wapenzi, msiamini kila roho, hiyo kwamba kwa nini? Ehe. Kumbe kuna manabii wengi wa uongo wametokea dunia, tunahitajika tuwajaribu.
Wa uongo duniani, tuwajaribu.
Weka hizo video, acha na tumalizane na Awori hapo, tukuje kwa hawa. Tukuje kwa huyu mkora anaitwa Komanda.
Awori imeisha.
Weka kwanza Awori.
Awori kama ana. Oh, sawa sawa.
Uko nayo? Weka.
Magaidi.
Nikuonyeshe. Tukuje kwa huyo mwingine anaitwa Mng'ang'a Komanda.
Nikuonyeshe. Yaani watu wamekuwa wajinga kwa kufanya wanakanisa wajinga. Wewe mwenyewe unakomanda kwa kanisa ya Yesu, tukomanda. Ehe, weka hiyo. Mimi nataka msikie huyu jamaa vile anafundisha. Soma, weka hiyo video.
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
Wanzisha.
5 more 27.
Tena kuongezea 5 basi ya kuwa 27.
But we will manage, right?
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel,
with the voice of the archangel,
and with the trumpet of God.
and with the trumpet of God.
And the dead in Christ shall rise first.
And the dead in Christ shall rise first.
Then we who are alive and remain
Then we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. So you see that now. That is the event here.
Hilo ndio tukio hapa.
That is this vision here, January 15th,
Hayo maono hapa Januari tarehe 15.
when they were lifted up to enter.
Walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God. I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They are playing around with the microphone here.
Na hivyo basi najua
I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now my strength. He that speaks with you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
Ehe.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Weka pause. Yaani, hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 4:16. Huyu jamaa ni kaidi. Huyu ni mkora huyu. Huyu.
Wapi mwalimu wangu?
4:16 Wathesalonike wa kwanza. Yaani ati anasema hiyo tarumbeta ya malaika mkuu italia pepe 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 pepe. Hata kama unakula ugali na miwa, inawezekana?
Hiyo haiwezi ingia.
Soma hiyo andiko. Alafu weka hiyo video nyingine, weka hiyo video nyingine. Alafu tuangalie, maana Biblia imesema ni mganga na mchawi. Tuangalie ameroga nani na tuone uganga wake. Soma andiko.
Inasema,
Ndio. Weka boss.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
Ehe. Bwana mwenyewe atashuka kutoka wapi?
mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo,
Ehe. Na ndio. Ehe. Kumbe siku Yesu atakuja ndio tutasikia parapanda ya Mungu.
parapanda ya Mungu tena ni pepepe pepe,
Alafu yeye anatuambia ati ameisikia. Hadi pepe pepe pepe. Weka hiyo.
Confusion in the church. God is never irrelevant. He cannot send me and then you say, no, me, I will enter without him. Do you understand that part? Yes. Now, this is a very critical part. Meaning, you can never, ever ignore the prophet of the Lord. Did you understand? So you cannot say, no, let me, I want to go to him direct. You would endeavor to find out what message is he.
Umesikia?
Confusion in the church.
Umesikia? Weka pause.
God is never irrelevant.
Yaani anasema God is never irrelevant. Hawezi kuwa amemtuma alafu ufike mbinguni kupitia njia nyingine, huwezi.
lazima upitie kwa Haworo.
Yaani lazima tupitie Awori ndio tufike mbinguni. Tuulize Yesu. Yesu we, Awori anatuambia yeye ndiyo njia ya kufika mbinguni. Na wewe 14 soma 6 Yohana.
Inasema
Alafu ikuonyeshe miujiza yake. Huyu hakuna mtu Awori ameponya. Wacha nikuonyeshe. Soma andiko hiyo. Ndio.
Yesu, Yesu, Yesu.
Ehe.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, njia, yeye ndiye njia Na kweli na uzima.
Yesu akamwambia ati Yesu ndiye, na Awori anasema nani njia? Yesu. Ehe. na Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila Wewe soma vizuri, kwa njia ya Awori.
Njia ya Kristo.
Wewe soma vizuri, njia ya Awori.
Ya Kristo.
Si Awori.
Ya Kristo.
Huyu jamani tapeli. Sasa tuangalie, je, hao wachawi na waganga wanaweza fanya miujiza? 7:8 Kutoka. Kuna miujiza ya Mungu, alafu kuna miujiza ya waganga. Sasa wacha nikuonyeshe miujiza ya waganga. Je, waganga wanaweza fanya miujiza? Soma hiyo andiko.
Bwana akanena na Musa na Haruni, akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyieni miujiza, ni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako ibwage chini, Shika fimbo yako ibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Ndio. Akawaambiaje? Ndio. Jifanyieni ndipo Ndio.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Ndio.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, nyoka.
ikawa Kumbe Musa ameambiwa na Mungu, Farao akitaka
miujiza
aambie Haruni aweke fimbo yake chini iwe itakuwa miujiza.
nyoka, Itakuwa miujiza.
Kumbe fimbo ya Haruni kuanguka chini ikuwe nyoka ni miujiza.
Ni miujiza.
Endelea.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri wakafanya hivyo kwa uganga wao.
Kumbe pia waganga wanafanya Ndio wamefungua kanisa kama Awori.
miujiza.
Mganga anafanya miujiza. Sasa wacha nikuonyeshe miujiza yake. Weka hapo miujiza ya Awori. Miujiza ya Awori ziko wapi? Wacha nikuonyeshe miujiza ya huyo gaidi anaitwa Awori. Huyo mkora amefungua kanisa ukamtajirisha. Watu wa Mungu saa hiyo wanahubiri kwa shida. Kama saa hii tunapoendelea kuweka hiyo miujiza. Nimewaambia mixer yetu saa hii imeharibika. Mixer yetu saa hii imeharibika. Hii tumeomba fundi atachukua kesho. Tunahitajika 300,000. Wangapi wanasema tusaidie kazi ya Mungu akuje waweke hapa? Chochote uko nacho hapa, iwe 10, iwe 20, iwe 50, iwe ngapi, kuja uweke hapa tafadhali. Tuhubiri. Sio mimi unasaidia. Soma andiko hiyo. Weka video za huyo jamaa. Umekosa? Akapi Felix? Hizo video za huyo gaidi ziko wapi? Unakuja unaweka hapa. Asante sana baba.
Mtu ambaye anahitaji kutoa anaweza kukuja kwa hii kitasa aweke nyamba ambayo ako nao.
Angalia. Weka hapo sauti.
Nitakapopita karibu nanyi,
Bodyguard wako sawa, waangukangi.
Bodyguard wa hizi anguka. Hao wataki roho.
Sauti. Sauti.
Sauti ina shida gani? Sasa weka post nikuonyeshe. Awori anadai anapatia watu roho.
Roho.
Weka post.
Utukufu uko hapa.
Yaani akipita karibu nao anawapea roho. Roho inawaangusha, si ndio?
Naam.
Lakini wewe jua bodyguard hawezi anguka. Yaani bodyguard hataki roho. Alafu mimi nashangaa, yeye anawapea roho na yeye hataki. Maana yeye anguki. Akiwapatia wanakaa nayo. Sasa tunauliza Biblia, roho ya Mungu mtu akipokea anafanyeje? 2:2. Soma Marko. Ezekieli 2:2. Yaani Awori akiwapatia roho Wanaanguka na ya Mungu.
Wanaanguka. Inasema,
Alafu tuingie kwa wachawi wengine ambayo labda yuko kwa Waori, labda unacheka Waori. Ngoja nikuonyeshe wako. Soma andiko.
na inasema, naye aliposema nami roho ikaniingia,
Ndio. Mungu aliposema na Ezekieli, roho ikafanyaje?
ikamuingia, ikanisimamisha,
Ehe. Weka posa hapo sasa. Ati roho ikaingia, ikafanyaje?
ikamsimamisha,
Soma vizuri, ikamwangusha.
ikamsimamisha,
Soma vizuri, ikamwangusha.
ikamsimamisha.
Kumbe roho wa Mungu akikuingia unafanyaje?
Unapata nguvu, unasimama.
Sio kuanguka. Na kama ni kuanguka, kuangukaje siku zote. Kwa nini? 14:16. 14:16, soma Yohana. Kama roho akikuingia, yaani hakuna roho wa Mungu anakuingia unaanguka, hakuna. Kama kwa kanisa yenu mnapewa roho mnaanguka, hiyo si roho wa Mungu. Kwa nini? Soma. Alafu huyo roho anachaguaga ati yaani kutoka Monday mpaka Saturday uko tu sawa, wewe uko poa, uanguki. Ukifika Sunday ndio unaanguka. Wewe uone wanakuweka hizo pepo ati uko na pepo. Yaani hiyo pepo wako anakuwa tu wa Sunday. Alafu tena pepo inafanya nini kwa kanisa? Pepo inafanya nini kwa kanisa? Yaani Yesu anasema muende mtoe pepo, mnaanza kutoana kwa kanisa. Yesu anasema toeni alafu nyinyi mnaanza kutoana.
Pepo.
Tunafaa tuende tutoe Waislamu pepo, si tutoane. Pepo inafanya nini kwa kanisa ndugu zangu? Soma andiko hiyo.
Inasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, ni 14:14.
Ndio. Hiyo ni 10 na ngapi? Soma 15.
Nami nitamwomba Baba, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Soma 16. Ehe. Kumbe Yesu ataomba Baba atupatie msaidizi mwingine anaitwaje?
Ataomba Baba mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli.
Ndiye. Kumbe Roho akikaa na sisi, anakaa na sisi milele Hapana, Sunday peke yake.
Milele. Milele.
Na nyinyi mnaenda kupewa Sunday wa nini? Kama Roho akikuingia unakaa milele Anakaa na wewe milele Kama akikuingia unaanguka, ukiamuka huu una
Milele. Milele. Waangukange milele.
Muangukage kila saa, maana Roho anakaa na wewe milele Ukiamuka tu hivi una Roho wa Mungu akikuingia unasimama.
Milele. Unasimama.
2:23. Kama soma 3:24 Ezekieli bado.
Inasema hivi, ndipo roho ile ikaniingia,
Ndio. Roho ya Mungu ikamuingia Ezekieli,
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Kumbe Roho wa Mungu akikuingia unasimama.
Unasimama.
Acha tuangalie na ya kuangusha ni gani? 9:17 soma Marko. 9:17 soma Marko.
Inasema hivi, 9:17 kitabu cha Marko.
Ndio. Alafu nikuonyeshe miujiza ya ugaidi. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Ehe.
9:17.
Ndio.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu,
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, ati ehe,
Mwalimu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, kila mpanga hapo
ana nini? Ehe. Ati pepo bubu akipagao huyo mtoto. Ehe.
umbwaga chini,
Kumbe pepo anaangusha watu nini?
anaangusha watu chini, inakusimamisha kwa miguu yako.
Na roho ya Mungu Wewe unajua kwenyu mnakuwaga na gani? Wewe ndiye unajua. Pastor yetu ako na nguvu na umewekwa pepo chafu. Ikisimama anakuangusha pepo chafu. Nasema pastor wetu ako na nguvu na ni pepo chafu. Na ukitaka kujua ni pepo chafu, kwa nini uangukaji kwako? Yaani hapa kwa wiki yote tu uko sawa, huna pepo. Kwa kanisa tu ndio una pepo. Wewe uone hao amekuweka. Sasa weka hii nikuonyeshe miujiza au ugaidi. Weka.
Kweli kweli. Sasa unaweza kuliona. Ndio, niguze. Je, unaweza kuniguza? Ulifuate, ulifuate.
Huyu jamaa anaitwa Onesimo. Onesimo awali anamuuliza, je, unaweza kuniona ni unifuate? Ona mahali ameenda. Ona. Ona mahali ameenda. Awali yuko huko. Sasa juu jamaa ni mjanja, anakuja hapa mbele. Ona, anakuja hapa mbele. Alafu awastue. Oneni kile kinafanyika huko, ndio wasione kenye iko hapa. Sisi tunaona yenye iko hapa, hatuoni huko. Endelea. Sasa ona amezuia.
Kisha
Ona, ndio hiyo, ona ingine.
nifuate.
Weka
Anamfuata.
Ona, sasa haoni ako huko ama ako huko. Kuongea ukweli huyu haoni. Lakini ametumika awadanganye hawa watu. Ona vile ni wengi. Wao ni wengi. Hao wote wamedanganywa. Wamedanganywa hao wote na huyu jamaa. Sasa huyu anaona. Na hawezi ona hawa. Kwa nini? 2:10. Sema Wathesalonike wa pili. Ukikataa ukweli hata upotee, Mungu hawezi kuonyesha, atakusaidia kupotea. Yaani hao wote wamerogwa na huyu jamaa huyu wa madevu huyu. Huyu jamaa wa madevu ameroga hao wote mpaka wazungu. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi, Wathesalonike wa pili 2:10.
Ndio. 2:10. Ehe.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Ndio.
Wacha nifike pale, inasema hivi, Wathesalonike ni wa pili 2 kuanzia mstari ni wa 10.
2:10. Ehe.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu
Na katika madanganyo yote ya hao madhalimu
ya hao, kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuipenda ile kweli, wapate kuokolewa.
kwa hao wanaopotea, wapate Wewe unafikiri hawa wanapenda ukweli hawa?
Hawapendi kweli,
Hawapendi ukweli. Hawa.
Wanapenda uongo.
Si kama sasa kuna mtu ako hapa haoni. Wewe unafikiria ananipenda sasa hii? Wewe unafikiria sasa ananipenda? Kasirika. Hiyo ndio ukweli. Meza hivyo vile ni chungu. Endelea.
Kwa hiyo, kwa hiyo Mungu Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo.
Ehe. Ndio. Ati nani? Wauamini. Hao wote kwa sababu hawapendi ukweli.
Ukweli.
Mungu anawaletea nguvu ya wauamini ili ndio,
upotevu uongo, inasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli.
Unaona? Unaona? Hao watu kwa sababu hawapendi ukweli. Hata unafikiria ati amesimama saa hii, si alienda kitambo. Maana anaona ni kama mimi nimekuja kuingilia kanisa yake kabla nimsaidie. Hii ni hospitali bwana, usikimbie, ukimbie hospitali utaponea wapi? Usikimbie hospitali. Sasa weka video zao nini wakora wenzake. Awori sio nabii wa Mungu. Sio nabii wa Mungu, ni gaidi tu kama Kanyari na wengine. Na Ezekiel. Soma, weka hiyo video. Ni kuonyesha wakora ambao nyinyi mnawatumainia. Hawa wakora. Weka hiyo nyingine video. Huyu ni nabii ati anatoa pepo. Wewe uniambie Yesu, mwanafunzi mgani wa Yesu alitoa hivi pepo? Weka. Ona. Imekuwaje? Wewe ona, mtu afanyie hivi bibi yako, mi wangu tunauana hivi. Huyu ni John Cena, huyu ni John Cena, hii ni reso, huyu ako reso, alafu unasema ati ni pepo wanatoa. Hawa ni mikora. Ona, wewe niambie, mtu afanyie hivi bibi yako, mtacheka? Mtacheka? Weka ingine. Yaani hao ndio wachawi na waganga mnaowatumainia.
Jesus
Ona mwingine. Ati huyu mwanamke hapati mimba. Ona vile anamuombea apate mimba. Ona.
Jesus.
Au mjinga anasema Jesus. Hapa kuna Jesus.
Uzuri si Yesu wa Biblia huyo.
Ona. Mke wako akifanyiwa hivi, wewe unafikiria mtacheka hapo? Afadhali hata huo Mungu akae. Ona. Alafu kuna majamaa, ona hao wote waoni hii ni ujinga. Yaani makanisa yamefanya watu kuwa mjinga, wajinga. Kwa nini? Hebu nipe 14, soma 34. Wakorintho wa kwanza. Subiri. 15:34 Wakorintho wa kwanza.
15:34.
Yaani unaenda kanisa unabaki mjinga. Sasa hapa kuna Mungu hapa. Kuna Mungu anafanya hivi kazi. Sawa, soma andiko.
Inasema hivi, tumieni akili kama ipasavyo.
Ehe. Weka pause. Biblia inatuambia tutumie akili.
Akili.
Sasa wanatumia akili hao.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nakwambia kama kuna biashara rahisi ya watu wa kanisa, maana ni wajinga. Wacha nikuonyeshe.
Leo wewe, leo mwalimu wangu, leo mtu ananunua maji mtungi 20 liters ni 5 bob, 20 liters moja.
Ndio. Ndio.
Anaenda anagawanya kwa tuchupa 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 tuchupa, anauza kamoja 500. Maji ambayo alinunua 20. Wewe mjinga unanunua kimaji ya upako. Wewe ni mjinga. Alichota mbinguni. Alafu wewe unakaa hapo kwa kanisa yake, na wewe ukiona hapo nje amechora picha yake na mke wake.
Mke wake.
Wewe ndio ni biashara yake. Wewe unaenda kwa biashara ya mtu na Biblia. Wenye wako hapo ndani ndio stock. Hiyo ndio stock hapo. Na ndio unaona Ng'ang'a. Kuna wakati Ng'ang'a aliambia watu, kama hujatoa sadaka mwezi mmoja simama. Washiriki wakasimama wakifikiria wataombewa ndio watoage. Akaambiwa kuja hapa mbele. Wakakuja ndio waombewe. Akamwambia unaona ile mlango? Kwenda na usiwahi kanyanga. Sasa Ng'ang'a hana shughuli na wewe, ako na shughuli na pesa yako. Hana shughuli na wewe. Mimi hata naambia watu kuliko kuamini hao watu wawatapeli pesa zenyu. Afadhali ukae nazo ukule unone uende jehanamu kama umenona, kuliko upatie hao watu na mwisho utachomwa. Haja gani? Haja gani? Si ukule tu uchomwe. Maana tu utabaki huko na utachomwa.
Ukiwa umenona.
Lakini hutaki kusikia. Wewe hutaki. Weka video nyingine nikuonyeshe. Ona ndio huyu, ona mwingine. Sasa huyu ni Archbishop, alafu hao ni mapasta. Anawapea roho.
Akasadara baba baba.
Ona. Weka post. Angalia hawa wazee, watu wakubwa, ona hii ujinga. Wewe niambie baba yako anaangushwa anafanya hii ujinga. Kuna Mungu anapeana hivi roho? Sasa unataka kuniambia wakati wanafunzi walipewa roho walianguka hivi? Walianguka hivi? Tumesoma andiko, wewe usikii. Ezekieli 2:2 rudia. Hakuna roho wa Mungu anaingia watu wanawaangusha. Hiyo ni pepo. Soma andiko.
Inasema kitabu cha Ezekieli 2 kuanzia mstari wa 2.
Ndio. Ehe. Soma.
Inasema hivi, yaani pumzi ya Mungu, naye aliposema nami,
Ndio. Ehe. Naye Mungu aliposema na Ezekieli, roho ya Mungu ikaingia nani?
roho ikaniingia. Ezekieli.
Roho ya Mungu ikaingia nani?
Ezekieli.
Ndio.
Ikanisimamisha.
Ikaniangusha.
Ikanisimamisha.
Ikaniangusha pu.
Ikanisimamisha.
Ikaniangusha.
Ikanisimamisha.
Tumieni akili. Hawa watu wanacheza na akili zenu. Psychological, wanacheza na akili yako wewe. Na nikakwambia hakuna watu wajinga kama watu wa kanisa. Maana hawa wanapiga makofi, ni pasta wao ako na nguvu. Hii ni nguvu hii. Pasta wetu ako na nguvu. Weka video nyingine. Yaani unaenda kanisa unabaki mjinga.
Ruka nguvu za kiume. Ruka juu kwanza, wachana nguvu za kiume. Eh bwana. Ah, good. Tosha. Unasikiaje? Iko sawa? Nguvu za kiume nazo? Nataka nikupatie nguvu za kiume.
Weka pause.
Wacha hapo. Wacha.
Sasa wewe niambie ati hizi ni nguvu ya kiume na anamshika sehemu za siri. Au anasema anampatia nguvu za kiume.
Za kiume.
Uzi mgani?
Na mtoto wake ako hapo wake.
Na mtoto wake. Wewe niambie baba yako anafanyiwa hivi. Ati unaona hivi. Wewe ni watu ni majambazi. Weka video nyingine. Alafu weka nikuambie.
Mshike baba yangu nitakuonyesha kifungu.
Ushike baba yako hivyo. Wacha nikuonyeshe. Unaenda kanisa unabaki mjinga. Unaenda kanisa unabaki mjinga. Ndio unaona hata hao wachungaji hao. Yaani hakuna watu wajinga kama watu wa kanisa. Leo mimi nikienda kwa mchungaji nimwambie nataka gari, ananiambia nipige magoti
Tuombe.
nipate gari, si ndio?
Ndio.
Sasa pokea gari. Pokea gari, mniombee nipate Na yeye akitaka Kwa nini na yeye asipige magoti tumuombe?
Gari. Change change. Tufungue grupu za WhatsApp.
Kwa sababu yeye ni mjanja, anajua gari lazima iende inunuliwe.
Inunuliwe.
Si upokee, hakuna kupokea gari. Ni uchange pesa uende duka ununue nini?
Gari.
Simupokee hii, pokea. Pokea hiyo gari, simupokee. Wewe mwe pokea gari. Hata kwa nini yeye asipokee? Ndio unaona anawaambia alipanda mbegu upate nini? Upate kubarikiwa. Yaani Mungu mgani? Au unaona tumutu tunakuja hapo mbele. Tumutu twake.
Ametutengeneza. Tutakuja hapo mbele ati wakati wa ushuhuda, wakati wa ushuhuda, wa kucheza na akili yako wewe mshirika mjinga. Nasikia ati nilikuwa nimekosa kazi, nikaomba Mungu, nikapanda mbegu, nikapata kazi. Ukaomba Mungu ukapata kazi. Mungu mgani wa corruption? Sasa mwenye ana ya kumuonga anapataje? Alafu wewe unataka kutoa nini kupanda hiyo mbegu upate kazi. Kazi gani? Kazi gani? Yaani hao majamani wa mikora, weka video nyingine. Yaani wewe, yaani ikifika kwako pokea gari, pokea nyumba na sauti ya biashara. Ikifika kwa kanisa anakuwa na sauti ya kukoroma. Biblia inasema. Akienda kwa mke wake, niwekee maji ya kuoga. Kwa nini amwambie niwekee maji ya kuoga? Kwa nini? Ni sauti ya biashara ya kukukamua pesa. Ha, huko shida yako weka.
Wale mko kwa kanisa yako. If you are not going to respect my wife, I will kick you.
Umesikia? Weka pause. Weka pause. Umesikia? Wale mko kwa kanisa yao si ya Mungu, ni yake.
Yangu.
Kwani ni uongo? Hiyo ni yake. Ni kanisa yake, atakufukuza na hutafanya kitu. Tokeni kwa kanisa za hawa watu. Ndio ukienda hapo nje unapata picha ya hii si ya Mungu, si amewaambia ni yake.
Yake.
Endelea.
Bishop, wale mko kwa kanisa yako.
Bishop, mko kanisa ya Ng'ang'a.
If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry.
Kama mtaheshimu mke wake, anawafukuza kwa kanisa yake.
Even if who you are. Even if hata kama watu tulizaliwa na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako.
Endelea, kesho ubadilishe kanisa yako.
Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu.
Subiri.
Wajinga hawa.
Weka. Umesikia? Kesho usipoheshimu mke wa Ng'ang'a kwa kanisa yake, toka. Enda ufungue ya utoke kwa hii yake.
Yako.
Hii yake atakutusi, siwahi sikia vile aliwatusi. Weka.
Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you Ng'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you.
Weka boss. Umesikia? Kama hutaheshimu mke wa Ng'ang'a, toka kwa kanisa mke wa Ng'ang'a alikufia nani?
Yake.
Kabla atuambie tusituheshimu Yesu, anatuambia tuheshimu mke wake. Mke wake alikufia nani msalabani? Hakuna. Alafu anatukana wajinga hawa, stupid, sijui nini.
Anatukana.
6:9 Wakorintho wa kwanza.
Inasema 6:9 Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Ehe.
Inasema hivi pumzi ya Mungu au wadhalimu au wadhalimu.
Ehe. Ati? Ah, soma.
Inasema hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndio. Ndio. Hau hamjui ya kwamba Kumbe wadhalimu hawatarithi ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Ehe.
Msidanganyike.
Ndio.
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji.
Ehe. Ndio. Ndio. Wala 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 Ati? Ndio. Ehe. Kumbe watukanaji hawatarithi ufalme wa nini?
Wa Mungu.
Na Ng'ang'a anatukaa huyu, hakuna mbinguni anapata.
Ni mtukanaji.
Sasa je, wewe kama yeye anatukana na hivi na yeye ndio kiongozi wako? Yesu akasema 14 5:14. Weka video nyingine, soma Mathayo.
5:14.
15:14 Mathayo.
Inasema 15:14, kitabu cha Mathayo.
Ehe. Msikuwe wajinga wa makanisa, msikubali. Unajua hao majamaa, kwanza soma 22:29 Mathayo. Hao watu umesikia vile anawaambia, mumetajirikia kwa hii kanisa yao Anajua kanisa yake ni ya kutajirishana, anajua hii mambo ya makanisa ni biashara, ni kama mtu afungue duka.
Yangu.
Wewe nikuulize, saa hii tunatumia hii Biblia moja Wakristo wote, si ndio?
Ndio.
Tunatumia hii Biblia moja, si ndio? Sasa kwa nini tukue na Biblia moja na Yesu tuseme ni mmoja, alafu tukue na makanisa 50 na zielewani zote, na wote wanasema wanatumia hii Biblia? Biblia yenyewe inasema imani ni moja. Soma hiyo 4:5.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa myajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Waefeso kwanza. Ndio, kwa kuwa wala Yaani unapotezwa kwa sababu hamjui maandiko.
Maandiko inasema 4:5 Waefeso, pumzi ya Mungu inasema hivi, wacha nifike pale.
4:5, soma Waefeso. Ndio, Waefeso. Ehe, inasemaje? Ndio,
Inasema hivi, pumzi ya Mungu inasema Bwana mmoja,
Bwana. Kumbe kulingana na Biblia tunafaa tukue na Bwana mmoja, Yesu Kristo, si ndio?
mmoja, ndio, imani moja,
Endelea. Ati imani ngapi?
Imani moja, imani moja,
Imani ngapi? Kumbe kwa Biblia kuna imani ngapi?
Moja.
Sasa hizi zingine ni za nani? Si za watu. Kwa Biblia ni moja. Unapata hapa kuna kanisa, si ni kesho Sunday.
Ndio.
Uone hapa kuna makanisa zaidi ya 50. Wewe nikuulize, kanisa inafanya kazi Sunday peke yake kuanzia asubuhi hadi saa 7 unaenda kwenyu. Na kanisa zimekuwa mingi kuliko hoteli, na hoteli ni ya daily service. Wewe unafikiria ni kwa nini? Ni business. Unapata huyu akona yake na ijaja, huyu akona yake na ijaja. Kwa nini wasijaze moja? Ni kwa sababu ni duka. Wewe mwenyewe na duka ya mtu amejaza na duka ya mwenzake. Haiwezekani. Hawana kazi ya Mungu hawa. Hawa wako na kile unatoa, hiyo tu. Hiyo tu. Kile unawapatia tu ndio wako na haja nayo. Hiyo tu peke yake. Hebu nisaidie 5:2. Soma Mika. Hawa na unaona Yesu anasema chukua Biblia yako wewe jisomee, hata usiniamini mimi. Enda usome Biblia yako, alafu uangalie kama nadanganya. Bwana mimi ni mwanadamu nitakuwa nakudanganya. Soma Biblia, usiamini tu. Usiamini tu. Unapata leo mtu anajua squad ya Arsenal yote, kuanzia goalkeeper Raya mpaka striker wote, sijui Gyökeres nani. Substitute anajua, coaches anajua, mpaka assistant coaches. Biblia ukimuuliza mwanafunzi wa Yesu anakwambia Abraham. Sasa unashangaa.
Ayubu.
Chukua Biblia yako soma. Jisomee Biblia, usikubali hao kusomea. Sikia mtu anakuambia Biblia inasema Yesu alipita katikati yao wala hawakumuona. Hata wewe ukipanda mbegu utapita katikati ya majirani zako na maadui zako, hautakuona. Mjinga anasema amen. Yesu alisemea wapi hiyo? Alisemea wapi? Soma hiyo.
Inasema 3:5 kitabu cha Mika.
5:3.
Inasema Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, Amani.
Ehe. Ndio. Ehe. Hawa Hawa wanauma kwa meno yao Wanauma wakilia nini? Ndio unasikia wakati wa corona hawezi kutokea, hawezi tokea. Ulisikia mchungaji akitokea wakati wa corona?
Waliingia mitini.
Waliingia mitini. Wakati corona inaisha, Awori anasema ati ni yeye alileta. Wakati inaisha. Si angekuja aombee mtu. Unajua, wacha niwaambie. Awori akikuja Nakuru anapitia mahali panaitwa highway Nakuru. Hiyo highway hapo kando kuna kuwa na hospitali ya medical ya Nakuru. Sawa eh? Awori anaweza pitia tu hapo aseme viwete wote watoke hospitali, si ndio?
Watoke.
Kwa nini afanyagi hivyo? Anawaendea tu wale wa nini? Anaenda tu kwa mkutano, anangoja wale wake wa kutengeneza ndio wanatembea. Wenyu ati hawana imani, watembei. Yaani wale wa kutengeneza ndio wanatembea. Unasikia kiwete wa Mombasa ametembea. Ule wa Nakuru mwe mnajua hatembeagi. Sikiliza, hana imani. Hana imani gani? Kuna mtu Yesu aliponya akasema hana imani. Viwete wa mbali ndio wanatembeaga. Na ukiona hizo wheelchair ni mpya. Kiwete mgani ako na wheelchair mpya? Wamenunua wakudanganye nazo. Alafu wewe na ujinga yako unakimbia hapo. Mnanyeshewa usiku yote. Tunangoja nabii. Na yako Amerika anakula. Akikuja hiyo Nakuru hiyo Amerika anakomboa peke yake. Aori. Nyinyi mnachapwa huko na jua, mnachapwa na mvua, yeye anakuja dakika 5. Anaingia tu kwa mkutano, hata haombagi. Nani ametembea, nani ametembea? Hiyo ndio kazi yake. Nani ametembea, nani ametembea? Hata Biblia asomagi. Alafu nyinyi mumenyeshewa hapo. Musa alikuwa na kanisa ya wana wa Israeli jangwani. Sasa Awori na Musa nani mkubwa? Alafu analindwa na GSU. Tuulize Mungu, Mungu we, mtumishi wako anaweza lindwa na MP? 47:7. Soma Zaburi. Awori ni mkora tu. Mimi ningekuwa rais ningefunga yeye. Jambazi. Soma andiko hiyo.
Inasema 47.
Ndio. Soma 7 Zaburi.
Inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Ehe.
47:7 kitabu ni cha Zaburi.
Yaani anakuja anawaambia leteni wagonjwa wote watapona.
Wewe unachukua mgonjwa kutoka ICU, unapeleka Nakuru kwa Menengai, ati apone, anakufia kwa njia. Alafu uniambia wewe mimi nitafunga nikiwa rais. Nitafunga. Alidanganya watu amefufua Mama Rosa. Sasa Mama Rosa wakati alikufa ukweli, amusikia habari zake. Si wangesema sasa amekufa. Maana Mama Rosa alikufa. Wakati alikuwa amegonjeka, Awori akaanza akatuma hao majamaa wake hao. Wajinga, watu hawana kazi. Mungu wetu, Mungu wa nabii amefufua Mama Rosa na sasa si afufue Kenyatta, maana Kenyatta tunajua alikufa. Si afufue Kenyatta. Kwa nini afufue mtu hatujui? Na wakati Mama Rosa alikufa, si angefufua yeye tena? Soma andiko.
Inasema,
Wacheni kudanganywa.
Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ati nani analinda watu wa Mungu?
Malaika wa Bwana.
Soma vizuri, kuruza.
Malaika wa Bwana.
We kuruza.
Malaika wa Mungu.
AP.
Malaika wa Mungu.
Hapo analindwa na Mared Ballet. Mungu ndio analinda watu wake. Mungu. Na nabii wa Mungu anataabika na watu wake. 7:47, soma Matendo ya Mitume. Musa kukiwa na jangwa, jangwani ako hapo tu na wana wa Israeli. Kama hakuna maji ni wote hivyo. Si kama Awori wanakuja kwa mkutano na makuruza kama 7 dakika 1 hour. Alafu warudi Amerika, ni muendelee kuchapwa na jua ya saa 8 saa 10 usiku kukinyesha, shida yenu. Yeye hajui. Soma hiyo.
Inasema 7:57.
Ndio. 47 nafikiri.
Inasema hivi, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndio. Ehe.
Lakini Suleimani 47.
Hiyo ni 7. Musa huyo ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
7:38.
Ndiyo safi.
Inasema hivi, inasema katika 38, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Ndio. Ehe. Ehe. Yeye ndiye Kumbe Musa alikuwa na shida na kanisa wapi?
Jangwani.
Jua ikiwa kali iko na yeye wapi?
Jangwani.
Pamoja na kanisa. Si jua ikinyesha wewe uko na mwavuli na bodyguard. Bana. Alafu kama ni watu wa Mungu wanaenda kumsikiliza, bodyguard wa nini? Bodyguard wa nini? Na kukula pesa ya kinyozi. Endeleeni kudanganywa, shida yenu. Shida yenu, endelee. Weka video nyingine hapa. Yaani unapata watu ati mchungaji anakuambia shika simu yako hivi.
Sema kwa jina la Yesu.
Ndio hii, ona.
Simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa kwa jina la Yesu. Tingisha hiyo simu hivi. Ikamata network. Tingisha tu, tingisha tu. Na utingishe kwa imani, usitingishe mara tunasema utingishe. Tingisha kabisa. Tingisha tena. Tingisha tena. Tingisha, haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000 kwa jina la Yesu.
Sasa unaona huyu jamaa anawaambia Kanyari, huyu anaitwa Kanyari. Anawaambia watingize simu wapate 300,000.
Jeremiah Kioko.
300,000. Yaani 300,000 utingize simu upate. Na hakuna mtu alikuwa na deni yako ati kabla ya Thursday upate. Alafu wajinga wanatingiza. Alafu yeye ni mjanja. Yeye amekuwekea hapa paybill. Yeye ameweka paybill. Wewe tuma yako, wewe tingiza. Kwa nini asitingize? Hata yeye apate. Yaani yake yako wewe, yake yenye anataka. Mtume kwa hii namba ndio hii. Tumeni hapa yake. Yake mnatuma. Yeye anajua mkitingiza haikuji kwake, yeye akitingiza. Lakini nyinyi mtingize. Wajinga ni wale wao. Sasa watu wa Mungu, wangapi wanafurahia mafundisho? Wangapi wanafurahia mafundisho pande hii? Bwana.